Yangu yalikuwa maisha mabaya, maana nilifungwa na yule mwovu shetani na kutumikishwa katika maisha ya dhambi. Nilikuwa mzinzi na nilikuwa kahaba, mlevi wa kujikojolea na kuanguka ovyo. Watu waliponiita wewe mlevi, mlevi, nilikasirika kwa sababu mimi nililewa hata pasipo kupenda. Pesa zangu nilitumia kwa mambo machafu, kutembea na wanawake ndiyo ilikuwa maisha. Familia yangu walinikatia tamaa, walijua mimi siku moja ningerudishwa maiti. Nilifikiri ninatesa, kumbe ninateseka. Angekuwa sio huyu Yesu, mimi ningelikwisha kufa. Hata wewe ndugu yangu, pengine wasumbuka, shetani amekutwika uzinzi, ukahaba na ulevi. Hata wewe dada yangu, shetani kakuteka, unajiuza mwili wako kwa wanaume kama karanga. Matangazo redioni kuhusu ukimwi, shetani amekuziba masikio wala husikii. Sauti ya Yesu leo wewe inakuita, uje kwake akupumzishe, uishi kwa usalama. Hata mimi nilikuwa nikiishi kama wewe, nikaona hata Mungu hawezi kabisa kunisamehe. Mhubiri siku moja nikasikia akisema, ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi zako. Ndipo nilipotubu na kugeuka, na sasa Yesu amenisamehe makosa na dhambi zangu.
Amenisamehe Bwana Yesu dhambi zangu zote.
Amenisamehe.
Amenisamehe Bwana Yesu dhambi zangu zote.
Bwana Yesu, Nilikuwa mlevi,
Amenisamehe Bwana Yesu dhambi zangu zote.
nilivuta bangi, Madawa ya kulevya,
Amenisamehe Bwana Yesu
nilikuwa mshirikina.
Zangu zote.
Amenisamehe Yesu, sidaiwi tena.